Sasa hivi rais amesaidia sana mahusiano aliyojenga na nchi za nje hususan China. Imepelekea Watanzania wengi kutamani kwenda China kuweza kuchukua mizigo kwa ajili ya biashara, hata Dubai.
Nchi zote hata Dubai. Kumuona yule ni kama mfalme wa Dubai.
Yeah, yes.
Sio masiara. Lakini Mheshimiwa Rais kaweza na kukutana naye. Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi ni rahisi sana kujitambulisha migration kwamba mimi ni Mtanzania.
Natamani kujua mtu ambaye anatamani kuya China, sababu wewe ndio unawapokea unawapeleka katika masoko wa Tanzania. Mtu anatakiwa kuwa na kiasi gani ili aweze safari yake iwe ya uhakika ya kwenda na kurudi China?
Kwanza hakuna kiasi. Alafu pili hakuna mtaji mdogo. Alafu tatu, ukitaja kiasi watu unawakatisha tamaa. Kila mtu anaanza kwa tabu. Ili akili ikae sawa, anza kwa tabu. Mimi nitakusaidia tu upande mmoja. Ili uje China kwanza uwe na leseni ya biashara. Uwe na TIN number. Ambapo ni tarehe kutambue. Alafu la pili upate mwaliko wa Mchina ambao ni official kutokea China. Ambao sasa hapo utadili na sisi sasa. Kampuni sasa. Utanipigia simu mimi nitakusaidia. Lakini baada ya hapo upate tiketi ya ndege. Ambapo sasa tiketi ya ndege, ndege ambayo ya kutumia Tanzania ni ya Tanzania. Mimi nashangaa sana watu. Mtu anaisifia Dubai nzuri. Anaisifia Doha nzuri. Sasa unawezaje kusifia nchi ya watu wakati wewe ndo kodi zako zinafanya ile nchi iwe nzuri? Kwa nini usipande ndege yako ile nauli unaotoa ikatengeneza nchi yako? Kuna akili tu ni ya 4 mara 4. Unapata jibu.